Tulinda, mmefikisha miaka 5. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu sana sana alivyonisaidia, alivyoniokoa. Nimefikisha miaka 5. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo tumejisikia vema kuweza kumshukuru Mungu pamoja na watoto hawa ambao ni mapacha wameweza kutimiza miaka 5.
Ndiyo, ndiyo
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake ambao ameweza kuwalinda hawa watoto mpaka kufikisha umri wa miaka 5.
sana,
Lakini kitu ambacho kinatusukuma zaidi kumshukuru Mungu ni namna ambavyo waliweza kuzaliwa, kwa sababu ni watu ambao walizaliwa kwa namna ambayo Mungu, tunasema Mungu alitutendea namna ya muujiza kwa namna walivyozaliwa. Kwa sababu hawa watoto ni wa miongoni mwa watoto ambao walizaliwa kanisani siku ya Jumapili, ambapo mama yao kwanza kabisa naweza nikafananisha na vile Samuel alivyopatikana, kwa sababu tunasoma kwenye kitabu cha Samuel, Ana alikuwa ni mtu ambaye alienda kumwendea Mungu kuomba sana, ndipo akampata Samueli.
ndiyo,
Lakini hawa sio kwamba mama alikuwa anaenda anaomba ili awapate hawa watoto. Alikuwa anaomba wakati tayari ni mjamzito. Alikuwa anaomba tu kwamba Mungu, naomba nisaidie. Kila siku namkuta yuko kwenye maombi, kila siku. Wakati mwingine ni usiku, mimi nilikuwa nakuwa naye anamuomba Mungu kwamba Mungu tu naomba unisaidie, naomba unisaidie. Alikuwa ni mtu wa kuomba, hajawahi kukosa ibada, hakuna mkutano wowote ambaye amewahi kukosa, pamoja na kwamba alikuwa ni ujauzito na tumbo ni kubwa. Lakini kwa namna ambayo Mungu alikuja kufanya juu ya hao watoto ni namna ambavyo walizaliwa kwa namna ambayo tunasema ni nyepesi, ambayo sio kawaida, kwa sababu tunaona watu jinsi ambavyo wanajifungua kwa taabu, kwa namna ya masumbufu mengi, lakini hawa watoto jinsi alivyoweza kujifungua mama yao, alijifungua kwa namna ambayo ni nyepesi kabisa. Ndipo tulipoona kwamba Mungu kumbe anaweza kumsaidia mtu yoyote, anaweza kumsaidia mtu katika hali yoyote.
sana,
Hata uwe ni mjamzito anaweza kukusaidia, hata uwe katika hali gani anaweza kukusaidia, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili, mdada watu amejiandaa, hana shida yoyote kabisa, amejiandaa kwamba naenda kufanya ibada, hana dalili zozote kusema anaweza kujifungua siku hiyo.
kweli kabisa,
Lakini anashangaa tu cha ajabu, amefika kanisani, anajikuta tu anaanza kuhisi kwamba inawezekana kwamba ni siku hiyo ambayo anaweza kujifungua. Wakati huo tunaona watu wengi ambao wanajikuwa wanajifungua, unakuta anakuwa na maumivu makali mpaka kila mtu anajua kusema yule mtu anaenda kufanya nini, anaenda kujifungua.
kweli kabisa,
Lakini unakuta huyu tupo naye tu kawaida tu, amekuja Jumapili kanisani, baadaye tukakuta ghafla tu ametoka, kumbe amekimbia kwenda kuchukua nguo ili aweze kujifungua watoto. Na kweli alivyorudi kanisani, masaa ya kupita mengi ukakuta amejifungua watoto mapacha, na hatukutarajia kwamba angejifungua mapacha. Alijifungua kwa namna ambayo ni nyepesi kabisa. Tulishangaa kwamba mtu anawezekanaje akajifungua afu akawa kwa namna hii hapa. Na wakati huo ilikuwa Jumapili, Jumatatu yake akawa tu mama yupo na nguvu zake, ameingia kanisani kwenda kumuomba Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ameweza kuwalinda, kuwafikisha mahali hapo walipofika umri wa miaka 5.
ndiyo sana sana sana
Tunamshukuru Mungu sana. Lakini pia bila kusahau kwamba malezi ya wazazi wao ambao wanajitahidi sana kuwasimamia kwamba watoto waendelee katika namna zile za kumcha Mungu. Ukisoma katika hiyo Mithali 22 mstari wa 6, Biblia inasema hivi kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Pia wazazi wao watoto wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba watoto wao wanafuata nyayo za wazazi wao, kulingana kwamba wazazi wao wanamcha Mungu na wanampenda Mungu. Kwa wanajitahidi sana kwamba na watoto wanajaribu kuwahimiza kwamba wamche Mungu, watembee katika kanuni za kimungu. Na ndiyo maana mpaka hapo alipofika, ukianza kuangalia ni kwamba mazingira mengi tunaona kabisa ni mkono wa Mungu umewalinda. Pia hao hapa pia ni kaka zao, nao pia tumeona sana ulinzi wa Mungu kwenye maisha yao.
sana
Lakini pia huyu ni dada yao ambaye amekuwa pamoja nao, ambaye yani tunaona kabisa kulingana na yale maisha ambayo yaliyojengewa ya kumcha Mungu, kwa unajikuta kwamba wanaendelea vizuri katika familia ya kumcha Mungu.
sana
Tunamshukuru Mungu sana aliyeweza kuwalinda mpaka wameweza kufikisha siku ya leo wana miaka 5.
sana.
Amen, amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu siku zote anatuwazia mema kila itwapo leo, tunajua tukiishi ni kwa neema yake.
Naam.
Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ameweza kuwalinda watoto hawa toka wamekuwa na mwaka mmoja mpaka leo hii kuweza kutimiza miaka 5.
Ndiyo. Mm. Mm.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya ulinzi wake na kwa neema yake iliyo kubwa sana katika maisha yao, amezidi kuwalinda na kuwatetea.
Mm.
Hawajaweza kutumia dawa yoyote, wameishi katika njia za ibada na kufanya ibada pamoja na wazazi wao kuweza kusimama katika njia ya Mungu.
Mm.
Hivyo wameweza kuishi katika tiba ya Mungu bila kutumia dawa ya aina yoyote mpaka hivi leo kuweza kufikisha miaka 5 hawajatumia dawa yoyote ya hospitalini.
Naam.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tusingekuwa na maisha ya wokovu hawa watoto hawa mapacha, sidhani kama tusingeweza kuona hospitalini kila wakati, lakini tunamshukuru Mungu ambavyo ameweza kuwalinda mpaka leo hii kufikisha miaka 5 wakiwa na afya nzuri kabisa.
Mara kwa mara.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ulinzi wake. Amen.
Amen.